Basically mimi bana, ninapotengeneza nyimbo zangu, kuna nyimbo ambazo naweza kusema nyimbo ambazo labda nimechukua muda kuandika na nini, lakini ukisikia nyimbo zangu nyingi ambazo ni mabenga ya kama Gusanisha na nyimbo nyingine zote, idea mara nyingi zinatokea tu idea za studio tu. Fika studio, producer akapiga beat, umepata hisia ya kitu fulani, then unaanza kuandika.
Yeah.
Lakini kama unavyosikia wimbo na kujiachia na ulitoka Disemba, kipindi ambacho kilikuwa ni festival season, kwa hiyo ilikuwa kwenye vibe ile. Yeah.
Bwana, nimeicheki video kwanza, bonge moja la video, idea fulani hivi creative, ina utofauti wake.
Sasa
Nadhani G NAKO unaendelea kubaki kwenye mstari wako ule ule wa upekee, never regular.
never regular, yeah man, tofauti unatakiwa sana kwa sababu lazima uwe tofauti iwe na biashara ambayo inakuelekea wewe tu, kwa sababu mkiwa mnafanana wote ina maana mtakuwa unajiweka kwenye ushindani, lakini ukiwa umejiweka tofauti tayari unakuwa ushakaa sehemu yako mwenyewe.
Never regular kabisa. Yeah. Yeah man.
Yeah.
Nakumbuka miaka kama 6 iliyopita, mwaka 2014 mwishoni kabisa pale, uliachiaga ngoma moja inaitwa Morale.
Yeah.
Sasa hii Morale kulikuwa kuna hiyo vintage fulani kwenye video, ndio ambayo nimeiona hapa.
Yeah.
Siri ya wewe na hii vintage ni nini G NAKO?
Mimi napenda mavazi ambayo ni ya tofauti, na wakati mwingine ukikuta vitu ambavyo ni vya tofauti, ukitaka kuvipata inabidi urudi nyuma kidogo, kwa sababu ni vitu ambavyo labda kwa wakati huu wa sasa hivi vinakuwa havijaonekana ama watu hawavijui kabisa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni vitu vinakuwa viko kwenye style, lakini vinakuwa ni kwa wakati uliopita, lakini ukivivaa sasa hivi vinaonekana kama ni vitu vya tofauti, na hiyo ndio maana ya vintage.
Kwa wale ambao wanafanya editing sana kwenye video, kwenye makala ile huwa kuna rangi fulani inaitwa vintage pia, ndio ambayo pia naiona imetumika hata kwenye video.
Yes, kabisa.
So idea ilikuwa ni hiyo, kuonesha uzamani, sio?
Yeah man, ndio hiyo, ndio hiyo. Yani hata kala, kwenye upande wa kala pia huwaga tunazingatia sana hilo, na mimi kwenye video zangu nyingi wanapenda ziwe katika utofauti huo huo wa kala, vintage na vintage mavazi pia yanaendana na namna ambavyo director ataedit video in terms of color.
Kwa hiyo mara nyingi director kabla haja kukabidhi kazi yako huwa unapita kuangalia na kushauri, bwana mimi nataka kala fulani hivi ikae kwenye video.
So kabla hata
Yeah.
hatujashoot lazima tunakuwa tuna plan ya video mpaka kuisha.
Na hii idea ya kutumia our crowns, our dancers ambao wametumika huko ndani kama wamejichora vinyago fulani hivi.
Hao jamaa hii dancers ni style yao, na hao ni washikaji ambao wanakutanaga kwa ajili ya kufanya dance kwa pamoja. Kwa hiyo ni style yao, na mimi nilivyoiona nikaona hii ni kama tofauti na inaweza kanifaa kwenye video yangu. Na video ilikuwa more of a dance video kwa sababu ilikuwa ni wimbo wa club na nini, nikataka tu nifanye dance video na mimi nitokee kidogo kwenye kama ka script hivi, sio zile nyimbo ambazo mtu anakuwa anaimba moja kwa moja kwenye video. Kwa kuna utofauti huo wa dancing kidogo.
Yeah, ndio maana nimeangalia video yote sijakuona ni ukitokea sehemu nyingi.
Yeah, imetokea sehemu chache sana.
Hata inavyoonekana pia wengi tumezoea kuona video nyingi zikiwa na wide, yani ile wide screen. Hii imekuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Haukufikiria kwamba labda itasumbua kwenye maskrini ya watu, itaonekana nusu? Sasa hivi watu wanapenda vitu vimejaa.
Hapana.
Yeah.
Watu wanapenda vitu vimejaa, wewe unaenda opposite. Yeah man.
Nimeona pia umefanya product placement humu ya
Kuna placement ya kwa sababu ni watu ambao wanafanya nao kazi moja kwa moja.
oh. Yeah,
Kwanza unapatikana kaka, alhamdulillah.
yeah.
Yeah, siwezi kusema uongo na nini. Kwanza unapatikana na ndo kazi zetu hizo, na brand inakaa vizuri pia imepartner na brand nyingine. Kwa hivyo kubwa brand pia unakuwa kutokana na namna ambao wanashirikiana na brand.
Unatumia kilevi G NAKO, yani kwa maana ya bia yenyewe.
Wa moja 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 1 2 1 2, so ile so kilevi, so ulevi 1 2 1 2 zile 1 na 2.
Yeah. Okay. Sawa, nashukuru sana. Video yako nimeiona iko YouTube pale, inafanya poa, japo speed yake sio kama zile speed ambazo tumezizoea sasa hivi kwamba ukishaweka baada ya siku 2 3 views zinaenda kuhit pale kwenye milioni 1 na vitu kama hivyo. Watu wamezoea kuona kama hivyo.
Hiyo iache tu, hiyo iache, naendaga hivyo hivyo, nakuja kupata milioni 1 baadaye. Alafu hizo views pia sio vitu vya kutisha sana, kwa sababu mtaa ndo unazungumza.
Yeah.
Hata ukiangalia video yangu ya Gusanisha na milioni 1 na Na point kadhaa na 102K kama sikosei, lakini ukizungumzia katika wimbo ambao umefanya vizuri ya pili mwaka jana, mwaka juzi, huwezi kuacha kutaja Gusanisha. Kwa hiyo views sio issue sana, sio issue kubwa sana.
G NAKO, kitu cha mwisho kabla hatujamalizana leo, kumekuwa na hii issue ya baadhi ya wasanii kujigawa, unamkuta huyu msanii yupo kwenye media fulani, huwezi ukamuona kwenye tamasha fulani kwa sababu yeye ana associate na upande fulani. Kitu ambacho kimekuwa tofauti kabisa kwa G NAKO Gwarawara. Wewe kila sehemu na kuona upo, kwenye media fulani upo, kwenye tamasha fulani upo. Siri ya wewe kuwa kila sehemu ni nini na hujajifunga na upande wote?
Nisitaki kufungamana na nani na upande wowote bana, kwa sababu tunajua maisha hayasimami bana, maisha lazima uwe unashirikiana na watu wote ili uweze kufikia kwenye mafanikio yako.
Yeah. Nashukuru sana G NAKO. Mipango ya 2021 ikoje kwa ujumla?
Mpango kwanza sasa hivi ni album ya Weusi, ikishatoka hiyo, mpango mwingine tutajua hapo mbele.
Haina noma mzee wangu.
Naam.